Kwa upande wa Man City.
Ndio.
Tatizo ni nini hasa wewe ukiangalia kwa jicho la kiuchambuzi zaidi, Man City tatizo ni nini?
Ya, tatizo nafikiri pia kuchoka kwa wachezaji. Wachezaji wameperform ndani ya miaka 4 hii kwa performance kubwa sana. Na ndani ya miaka 4 wameweza kuchukua UEFA Champions mara moja na wakafika fainali nafikiri mara mbili. Na kombe la ligi ndo wamechukua mara hizo nyingi kama sio mara nne. Sasa nafikiri wachezaji ni wale wale pia, lazima watakuwa wamechoka. Ukiangalia upande wa kiungo KDB ni muda mrefu sana amecheza na ameanza kuchoka pia. Kingine nafikiri ambacho wenyewe kisaikolojia walikuwa wanamtumaini sana mtu ambaye ni Rodri ambaye alikuja akapata majeruhi. Kwa hiyo sasa ni kama vile Yanga Aucho alivyoumia kisaikolojia walirudi nyuma wakafungwa na Man City, ndio wamekutana na kitu kama hicho, japo kama kweli kocha ambaye unapenda rotation, hiyo sio sababu. Ehe, nafikiri hivyo. Na unajua pia ligi ya Uingereza ni ligi ngumu sana.
Sana.
Na ukiangalia ligi ya Uingereza ukiona tu umefungwa na timu mbili, basi hawa wanaokuja kucheza na wewe wanakuja na confidence zaidi ya kukuchapa, yani wamepanga foleni.
Kama vile umefunguliwa.
Ehe, yani kama vile umefungulia mabalaa. Kwa hiyo pale Uingereza ni pagumu sana, ndio kitu ambacho anakutana nacho Manchester City. Na leo yuko ugenini dhidi ya Ipswich. Na hiyo game itakuwa ngumu sana kwa sababu Ipswich naye anakuja akiwa na confidence kama amefungwa na timu ambazo Ipswich pia amefungwa nazo. Anajua kabisa Man City naweza nikamfungua nikamfunga kwa sababu kikosi ni kile kile, hajabadilisha, bado anajitafuta. Kwa hiyo Ipswich anaweza kuja na mpango mkakati. Kwa hiyo game kwa upande wangu naona itakuwa ni ngumu, ni ngumu kwa Manchester City.